Mimi sijui hata maana ya kufeki maisha, hapa naishi kwangu na wajukuu zangu. Ni maneno ya mkongwe wa sanaa ya vichekesho anajulikana kwa jina la Asha Boko. Asha Boko anasema nimewaonyesha watu wengi ambao walikuwa wananidharau, wengine ni marafiki zangu, lakini baada ya kuona mjengo ninaoishi sasa hivi wananuna ovyo. Wengine wanasema oh, mimi siwezi kuishi kwenye huo mjengo, sina pesa, hivyo wanasema nafanya show off nipate kiki niondoke. Sasa jamani, mimi na utu uzima wangu huu, miaka yote nafanya kazi, mume wangu aliniacha na nyumba, jumlisha biashara zangu na sanaa yangu, nitashindweje kuishi vizuri? Ni maneno ya Asha Boko ambayo aliweza kuwajibu wale ambao wanamdharau. Asha Boko akaendelea, mimi hata sijui maana ya kufeki maisha. Hapa naishi kwangu na wajukuu zangu na wanangu, najimudu, najitosheleza, sina njaa ndogo ndogo, watu wajue hivyo. Nimewekeza sehemu nyingi na kipato changu ndicho kinafanya hivyo. Leo na enjoy maisha. Acha watu waseme wanavyojua, kwa sababu wengi wao hawajui. Majirani zangu ndo ndugu zangu na watoto wangu ndio wanajua maisha yangu na hawashangai mimi kuishi hapa. Niwaambie tu wasionipenda kwamba awamu hii Asha anakuja kivingine, watapasuka nyongo. Ni maneno ya Asha Boko ambaye ni msanii wa vichekesho wa muda mrefu, ambapo ameweza kuwajibu walimwengu ambao alidai kwamba mjengo kama unavyoonekana hapo kwenye picha sio wa kwake, ni show off, huku akidai kwamba yeye amewekeza sana na kutoka kuwekeza jumlisha sanaa, lakini pia mume wake alimwachia nyumba, basi anaweza kuishi kwenye nyumba kama hiyo na wajukuu zake, watoto wake, ila watu pekee ambao wanajua ni ndugu, majirani na watoto wake ndio wanajua hapo ni kwake, lakini hawezi kushindana na watu ambao hawajui jinsi anavyoishi. Yeye hawezi kufeki maisha kwa kuwa hajui kabisa.